Alhamdulillah, Sheikh Abdullahi, mwezi Rajab mwezi utukufu, kuna shaka mwezi wa katika mwezi ambaye mtukufu katika mwezi wa nne ambaye Ashhurul Hurum, mwezi wa nne ambaye Qur'ani Mungu ametaja ina utukufu ni wa nne, tatu umefatana mithla
Dhulqaada.
Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Rajab yuko mbali. Sasa utukufu wake katika jumla hii ni yeye na utukufu, lakini kuja sisi Waislamu tunaamini yuko fungo au ibada, funga au ibada ya special kwa ajili ya Rajab tu hakuna. Lakini mtu kama anafunga Rajab kama mwezi wa utukufu hawezi kumkataza, kama mwezi mwingine ambaye mitatu, lakini hakuna special kuhusu wa Rajab. Watu wengine wanaweza kushangaa kidogo, namwambia mimi najua wako hadithi cha Abdullah mbali mbali inasema Rajab kufunga, kufanya hivi, kuchinja ina thawabu. Hii hadithi wote hii ambaye inaonesha yuko ibada maalum kwa ajili ya Rajab peke yake. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye ni Shafi'i huyu na ana nickname Amir al-Mu'minin fi al-Hadith, katika hadithi ya Amir al-Mu'minin katika ulama fi al-Hadith, ana kitabu ametunza yeye kamita Al-Ajabu fima yufalu fi shahr Rajab, kitu ajabu watu wanafanya ndani ya mwezi wa Rajab. Kifupi, ahadithi yote hii anataja, anasema hadithi yote hii ni sio sahihi. Sasa hadithi yote imekuja katika vitabu. Rajab ina ibada maalumu, msimamo maalumu, dhikri maalumu. Ulama wa bingwa wa hadithi wanasema hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utukufu anayo pamoja na mwezi wa tatu jumla, lakini utukufu ya special hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam.